Akizungumza na waandishi wa habari katika mkutano uliowakutanisha watafiti kutoka Tanzania na watafiti kutoka Norway kupitia mashirikiano na shirika la NORAD, naibu katibu mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa James Mdoe amesema kuwa lengo la mkutano huo ni kujadili namna bora ya kuendelea na tafiti na serikali inatarajia kuona manufaa kupitia watafiti.
Leo hawa watafiti wanakutana hapa leo na kuendelea, wanakutana ili kuweza kujadiliana kuona namna bora ya kuendelea na tafiti zao hizi. Mahusiano haya kama nilivyosema ni ya muda mrefu, ni miaka mingi, na yametuwezesha pia kupata ufumbuzi wa namna ya kuwasomesha watu wetu ambao wamesoma Norway wengine na wengine wamesoma hapa kwa kulipiwa na miradi ya namna hii. Kwa hiyo ni uhusiano ambao ni muhimu sana. Na leo hii basi kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia nimekuja kuzindua mkutano wao muhimu sana wa hayo majadiliano. Na sisi kama Tanzania tunatarajia kwamba tutafaidika kwa kupitia watafiti wetu ambao kwanza wanapata hela za utafiti, lakini pia wanapata fedha kwa ajili ya kusomesha baadhi ya wanafunzi wetu kwenye level ya shahada ya pili na kwenye shahada ya tatu vile vile.
Kwa upande wake, balozi wa Norway nchini Tanzania Tune Tins naye amezungumzia kuhusiana na ushirikiano uliopo kati ya Tanzania na Norway katika utafiti.
Today has been very much to learn more about the research program between Norway and Tanzania. Very happy to be here. I met many of the Tanzanian counterparts, involved universities, many universities in Tanzania, in Dodoma, in Dar es Salaam, in Zanzibar. And we have also met the Norwegian counterparts, and we are very proud to continue to have this research program in Tanzania. We have done that for almost 60 years, and we will continue to do that forward. And we will continue to work on topics that are of mutual interest. And this week we will sign an agreement that is research on climate change, which is a very important topic for both Tanzania and for
Aidha, naibu makamu mkuu utafiti Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Profesa Nelson Boniface kwa niaba ya makamu mkuu wa chuo hicho Profesa William Anangisa amesema kuwa ushirikiano uliopo na Norway una tija, hususan Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimefaidika karibia bilioni 44, na mkutano huo wa siku tatu watajadili mafanikio yaliyopatikana katika miradi iliyoanza 2021 sambamba na kumulika changamoto zake.
Azimisha tafiti ambazo zimefanyika kwa awamu ya pili ya kutoa fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba utafiti, kufundisha watu wetu wa PhD, postdoc na staff kwa ajili ya kuongeza maarifa katika utafiti yanafanyika vizuri. Na katika hii miradi kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam peke yake tumefaidika kwa karibia bilioni 44, na kuna vyuo vingine 9 vya Tanzania, lakini sio Tanzania tu, kuna vyuo vingine kutoka Norway ambavyo vinashirikiana na sisi katika kufanya tafiti pamoja na kufundisha staff wetu pamoja na wanafunzi, na vile vile tunao wanafunzi kutoka nchi za Afrika Mashariki kama Makerere pamoja na Malawi na kadhalika. Kwa hiyo ukiangalia hii wiki inakusanya watafiti kutoka hizi nchi mbalimbali na vyuo mbalimbali ili kujadiliana mafanikio yaliyopatikana katika miradi iliyoanza tangu 2021, na katika hayo mafanikio sasa hivi wataangalia challenges ziko wapi na tunaendeleaje kwenda katika kuendeleza mashirikiano yetu ambayo yapo.
Profesa Nelson Boniface amesema kuwa miongoni mwa mafanikio aliyoyapata katika ushirikiano huo ni pamoja na kuimarisha miundombinu ya kufundishia, kufanya tafiti pamoja na kutoa wataalamu katika nyanja mbalimbali.
Mafanikio yaliyopatikana ni pamoja na kuimarisha miundombinu ya kufundishia na ya kufanya tafiti pamoja na kutoa wataalamu katika nyanja mbalimbali, kwa sababu kwa mfano kama Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kina miradi zaidi kama 11 ambayo inafadhiliwa, na katika hiyo staff wetu wamefanikiwa na kuweza kupata umahiri katika kufanya tafiti, pamoja na wengine wameweza PhD zao, masters na wengine postdoc. Kwa hiyo ndio mafanikio makubwa. Challenge tu inakuwa ni ile coordination wakati mwingine, ndio maana wanakaa hapa sasa. Wakikaa hapa kwa hizi siku 3 wataweza kuainisha hizo challenges, kwa sababu wao watafiti ndio wanazijua hizo challenges ambazo wanakutana nazo.
Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.